Cha kwanza, barabara zetu ni mbovu sana, na sisi watu tulio wengi wa Kinyerezi ni wajasiriamali pamoja na wahangaikaji wengine, lakini namna ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni changamoto kubwa. Hivyo nitakavyoapishwa kuwa diwani, kama mtanipa hiyo nafasi wana Kinyerezi, bila kujali vyama vyenu, nitakuja na operesheni fungua mitaa yote 6 ya kata ya Kinyerezi. Kifuru mpo? Kuna barabara inayotoka Sheli ya Puma inapita Bangulo, Mwembe Mdogo mpaka inatokea Gongo la Mboto. Barabara ile kwa sasa haipitiki, ni mbovu, wananchi wale wameteseka muda mrefu. Hivyo ninawaomba wana Kifuru mlioko hapa, pelekeni salamu, ninakuja kufungua mtaa wenu. Lakini pia ukiwa kwa Limbanga ukitaka kwenda Kifuru lazima urudi upite stendi ndio nyosha ukatokezee Kifuru. Tunataka tufungue ile barabara inayotoka kwa Limbanga inapita Kibaga inakwenda kutokezea Kifuru. Kazi hiyo nitaifanya. Ndugu yangu wana Kichangani, mpo hapa? Mmeteseka kwa muda mrefu sana. Kule Kichangani ukienda kwa mtani wangu Nyukuli, kila nyumba ukigonga kuna muha mmoja watani zangu. Nilivyoenda kuomba kura, wale waha wa Kigoma watani zangu wengi wanakaa Kichangani, sijui kwa nini. Waliniambia, baba, kura umepata, ila daraja lilijengwa hapa chini. Ukitoka kwenye hii barabara inayotoka Mnadani kwenda Songas, ukikata kona, ukipandisha mpaka serikali ya mtaa wa Kichangani, ile barabara ikinyesha mvua haipitiki, ni mbovu sana. Mimi ndugu yenu ninakwenda kuwatengenezea barabara ile ikae katika hali ambayo itapitika muda wote. Wanakanga mpo? Kanga mpo? Kule kwa ndugu yangu Shamte nilivyoenda kuomba kura waliniambiaje? Baba, kura umepata, ila tuna changamoto. Kila mvua ikinyesha tunakwenda kukodi maturubai kwa ajili ya msiba pale kwenye kivuko. Wamekuja madiwani wengi, lakini swala lile limekuwa gumu kwao. Sasa nimekuja mimi Wahenga, mimi kwa kushirikiana na mbunge Bona, najua mtamchagua, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtani wangu ndugu yangu Shamte Mlanzi, sisi tunakuja na suluhisho la kivuko eneo lile. Ninawaomba nisikilizeni, nawaomba. Ndio maana mimi sitaki kuwa diwani wa maji, barabara na elimu. Hapana. Nataka niwatajie vitu ambavyo mtanihukumu navyo baadaye. Sawa sawa. Vile vitu ambavyo wengine waliona haviwezekani, lakini mimi kwa imani nilionayo na upambanaji wangu ninaamini hayo mambo yatawezekana. Pale tayari TANESCO na watu wa TPDC wameisha tupa kibali cha kutengeneza kivuko pale. Hatutaki wananchi wa Kanga kila inapokuja mvua mimi mnialike kuja kwenye msiba. Sitaki mambo hayo tena. Nataka tuwe na kivuko.
Pale. Kazi hiyo nitaiweza na nitaifanya. Ndugu zangu wa Kibaga, Kibaga oye! Mimi natokea Kibaga, lakini ukienda kule wao Kibaga wanatamani kuwa kama Zimbili. Sawa sawa. Barabara zetu kule ni mbovu sana. Naomba nizitaje na nini nakwenda kufanya. Cha kwanza, kuna barabara inayotoka stendi inakwenda mpaka Barakuda, inakwenda mpaka kwa Majoka, inakwenda mpaka Kifuru. Mheshimiwa diwani mstaafu ametueleza, na mimi naomba niwaahidi, barabara ile itakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Labda mimi nisiwe diwani, lakini nikiwa diwani barabara ile lazima itajengwa. Ukienda kama unakwenda Kifuru, kuna barabara inayotoka msitu wa Nyuki kwenda Kibaga B. Barabara ile imekuwa mbovu kwa muda mrefu na inaponyesha mvua haipitiki. Mimi binafsi, sio baada ya kuwa diwani, kabla ya kuwa diwani nimekwisha ichonga barabara ile, nimekwisha weka kifusi na sasa napambana mwenyewe kuiwekea zege ili ipitike muda wote. Sasa nyinyi mnataka diwani wa aina gani? Mnataka diwani wa aina gani? Wangapi wanasema watanipa kura?